Ya, asante. Habari zenu wa Kenya, wa East Africa, watu wa Kenya, watu wa Mombasa na East Africa, mnashindaje? Najua mnaendelea vizuri, muko salama. Sasa leo nataka nikupatie ujumbe kwa kuhusiana na wale watu ambao mnajaribu vitu na mmekataa. Kwa mfano, unajaribu kuoa haiwezekani, unajaribu kazi haupati kazi, unaamini kupata msichana ambaye unaweza kuoa pia haupati, kijana ambaye anaweza kuja kwako, wale wanaokuja ni wale ambao wanawake. Unashangaa utafaulu vipi, mambo yanakuendea vibaya. Kila kitu kenye utatafuta, yani kila jambo lenye unajaribu kufanya, hakuna matumaini, hakuna kitu kizuri kinatokea. Kama wewe ndio mtu mwenye uko katika hali hiyo hapa, unanisikia katika lugha hii ya Kiswahili, basi nimeona ni vyema nikupatie hii ripoti. Hii ripoti inaweza ikakusaidia, au ujumbe unaweza kusaidia. Kuna hii mbegu ya alligator, hii pilipili ambayo ninaita alligator pepper. Pilipili hii si rahisi kupatikana hapa Afrika Mashariki, lakini ni vizuri uweze kuitafuta, maana nimesha kueleza ina uwezo, Mungu anaitumia sana kwa watu wanaoomba nayo. Mimi mwenyewe nimeomba nayo na nimeona mabadiliko katika huduma yangu, katika kazi ya mikono yangu, katika maisha yangu kwa jumla. Sasa hata wewe unaweza anza kuomba nayo, kwa sababu mtu hupeana kila ambacho ameona kikimsaidia. Na mimi sitapeana vitu ambavyo havijanisaidia. Nitawaambia mambo ambayo nimeyajaribu na ninaona yana uwezo wa kusaidia. Sasa hili limenisaidia, ndio maana nakupatia, na si dhambi kutumia hii. Mnaipikia hii pilipili kila wakati. Sasa unashika, unaomba nayo, unaweza oga nayo, ujioshe nayo. Sasa kile utafanya kwa hii jambo, tafuta hii tawi ambalo linaitwa ogrisi. Mimi sielewi kwa Kiswahili inaitwaje ili tawi, siwezi kujua Kiswahili inaitwaje, lakini najua katika Igbo ndio tunaita ogrisi leaf. Katika Kizungu basi tunaita fertility leaf. Ukigugu pale katika mtandao useme fertility leaf, utaletewa ili tawi. Ili tawi lina mambo mengi sana nyuma yake. Kuna siku nimewahi kulizungumzia katika channel yangu ya Global Solution for All Mankind. Ili tawi la ogrisi ambalo katika Yoruba, katika mataifa makabila mengine Nigeria, wengine wanaita Aduruku leaf, wengine wanaitwa Ewe Akoko, namna hiyo. Hizi zote ni majina katika lugha zingine katika nchi yetu ya Afrika Magharibi. Sasa nyinyi ambao mko hapa Afrika Mashariki, ili tawi ukilipata na upate lile bichi, kwa sababu unaweza pata bichi. Kama unaweza pata ile bichi, hiyo ndiyo mzuri, inaweza kuanza. Lakini kama haiwezekani, unaweza pata ile ambayo limekauka, maana bado nitakueleza vile unaweza fanya na bichi na pia vile unaweza fanya na ile yenye imekauka. Zote zitafanya kazi. Sasa ukishapata ili tawi na umepata hii pilipili, ni nini yenye utafanya? Jambo la kwanza, chukua maji kwa beseni, alafu chukua lile tawi lako ambalo ni bichi, lifanya ni kama unalifua kwa mkono wako, na ukichanganya katika ile maji ili litoe maji yake, ichanganye na hii inaitwaje hii, na hii maji ya beseni. Unaona? Sasa changanya pale. Sasa ukishachanganya pale, chukua mbegu 7 kutoka katika hii pilipili, fungua vizuri, ukifungulia nyuma, alafu weka mbele yako, chukua mbegu 7, weka katika hiyo maji. Alafu sasa ombea hiyo maji vile unataka milango yako ifunguke chini ya mamlaka ya jina la Yesu. Wewe omba tu vile unaomba, lakini unaombea hiyo maji. Unaomba kwamba Mungu aitumie hiyo maji ikuletee faida, ikutakase, ikuondolee mambo yote, visirani, mikosi, vitu ambavyo vinafungia baraka nzuri zisije kwako, vitu ambavyo vinafunga Watu wa maana wasikutane na wewe, vitu ambavyo vinafunga milango yako ya fedha isiwe wazi, basi unaomba na hiyo maji, alafu ukimaliza unaoga. Ukimaliza unaoga. La kama pengine tuseme tawi lako ni lile la kukauka, lile ambalo ni kavu, unalichukua unaweka kwa maji na jikoni, unalipika. Unapikia ndani ya nini? Unapikia ndani ya ile maji mpaka liyeyuke, ili alama zake zile maji yake ile nguvu zake zichangamanye pia katika nini? Katika ile maji. Sasa ukishafanya hivyo, pia chukua geta mbegu 7 alafu uweke pale ndani. Ukishaweka pale ndani, sasa omba tena kama vile uliomba ile ingine, alafu ukishafanya hivyo unaoga. Ukifanya hivyo visirani vitakuondokea, kuna mambo yatafunguka na kuna mambo ambayo yatakuja kwako. Watu wengi wanawezanga kusikia mafundisho haya na wanadharau, lakini nataka kuwaambia anzeni mapema, kwa sababu hii ni njia kamili tu ya kukusaidia. Haujakuwa mganga wala haujawacha imani, haujaacha imani ndani ya Yesu, wala haujaamini hizi vitu kwamba ndio vitakusaidia wewe. Unaomba nayo kama vile mnaomba na mafuta, kama vile mnaomba na maji, kama vile mnaomba tu kavu, unachukua tu unaomba nayo, unaoga tu na vitu unaomba. Kama mwamini hizi vitu, mbona mnaogea? Kuna sabuni nyingi ambazo watu wakiogea zinazuia hata baraka zao. Wachao wengi wameweka vitu vingi katika supermarket yao. Hizo masabuni zimechanganywa na chemical nyingine nyingi, vitu vya kiroho vingi ambavyo vimechanganywa ndani. Watu wanakula, watu wanaoga na vinakuwa vinafanya kinyume na mambo yao inakuwa magumu. Na sasa hii ndio vitu vyenye unaweza kutumia na Mungu akakusaidia, na mbinu za njia zako zikafunguka, laana zikaondoka, bahati mbaya na mikosi vikaondoka, visirani vikakuondokea na mambo mema yakaja kwako. Neno lile la Zaburi 23:6 ikatimia kwamba wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Wafahamu kwamba maandiko inasema Mungu ameweka baraka nzuri katika faida nzuri katika kila siku. Unapoamka kila siku inatakana siku ikuletee mambo mazuri. Lakini si unaona sasa vile vitu vilivyo, mambo yameharibika. Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Fuata video yangu, subscribe, alafu tumia wengine ambao wanaweza elewa hii lugha wasaidike, na Mungu wa mbinguni atawabariki. Okay, asante sana na nashukuru kwa ajili ya hiyo video, itakuwa faida na baraka kwenu, na pia unaweza tumia mtu mwingine na wewe mwenyewe itakuwa ya msaada. So Mungu awabariki, tukutane tena katika ile video ingine. Asante.